Kwa jina naitwa Salma Haji Sadati, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wenye Ulemavu. Kusema kweli, katika ugonjwa huu wa COVID-19 ambao unavuvitwa na virusi vyake vya corona, wakati ambapo vimeingia nchini, kusema kweli, mimi kama mtu ambaye na ulemavu nilianza kwanza kuwa na hofu, na hasa baada ya kusikia WHO inazungumzia kwamba namna ya kujikinga na ile corona kwamba lazima uoshe mikono, na chingine kwamba uvae barakoa, ya tatu kwamba mtu ukae social distance, ukienda chafya utumie kiwio cha mkono. Mambo mawili ambayo mimi kwangu mimi yaliweza kunikwaza, nilikuwa nafikiria zaidi. Kwanza kunawa mikono, natakiwa unawe mikono kwa sekunde 20 na unawe vizuri. Sasa mimi natumia mkono mmoja, ni mtu mwenye ulemavu ambaye natumia mkono mmoja, na pia kuvaa barakoa kwangu mimi niliona kwamba ni mambo ambayo yananikwaza, lakini nikafikiria nini niweze kufanya kwanza. Kwa hivyo kwanza nilikuwa na hofu na nikasema kwamba kwa upande wa watu wenye ulemavu nafikiria kwamba sisi tutakuwa tumeambukizwa wengi kabisa kutokana na ile hofu ya kwanza. Lakini ni baadaye nikakaa nikaona nifikiri, nikasema hata na lazima niweze kupambana na hali hii, lazima mimi niweze kunawa mikono kwa sabuni na kutumia vitakasa. Kwa hivyo nikachukua juhudi mimi mwenyewe kwa kutumia na mkono wangu huu na huu ambao ni wenye ulemavu, nikaanza kujifundisha ile kutakasa mikono kwa muda mrefu. Kwa hivyo nikaona kwamba naweza, na nilipokuwa nimehisi kwamba mimi naweza, nikaona kwamba itakuwa ni funzo la kuambia watu wenye ulemavu kama mimi ambao wanatumia mkono mmoja, ambao hawana mikono na ambao wengine hawana mikono kabisa. Kwa hivyo nikamwambia mimi nitakuwa kigezo kwa wao. Kwa hivyo kusema kweli nikaanza, na nilipofika hapa ofisini nikawaambia waeke dola maji na waeke vitakasa vya pale kunawia mikono. Kwa hivyo mimi nikawa naonyesha, mwingine anasema mimi nitanawa vipi, nikija namwambia tuende, namuonyesha namna kunawa mikono. Kwa hivyo kusema kweli nilikuweza kuwa kama ni mfano, kwa sababu niliutumia mkono wangu ambao haufanyi kazi kwa kuweza kufanyia kazi ya kunawa mikono. Lakini jambo ambalo nilikuwa bado ni kikwazo kuvaa ni barakoa. Lakini nikasema kwa sababu mara nyingi siendi katika sehemu mbalimbali zenye mijumuiko, kwa hivyo kuvaa barakoa kwangu hakutakuwa na umuhimu sana. Kwa hivyo hii ni suala ambalo nilifanya mimi binafsi, na nyumbani kwangu pia niliweza kuambia watoto wangu nyumbani, mume wangu, tukaweka sabuni, tukaweka dola maji nje na vitakasa vya mikono, tukaanza tunatumia. Anayeingia nyumbani mtu yoyote kwamba lazima anawe mikono. Kwa hivyo pale niweza kuondosha hofu kusema kwamba ninaweza na nitapambana. Sasa nikaona kwamba sasa tufanye nini? Tukaandika barua kwa kupitia Wizara ya Afya kwamba sisi watu wenye ulemavu tunahitaji, ugonjwa huu umeingia, lakini bado hatujapata taaluma sahihi. Kwa hivyo nashukuru wakaja watu wa kitengo cha afya sehemu ya kinga, wakatukutanisha jumuiya kama 13 za watu wenye ulemavu. Tukakaa social distance ile, hatukuvaa barakoa, tukanawa mikono na vitakasa vya mikono tukatumia, wakatuelimisha huu mgonjwa unaopatikana, na wao tuliwapa masuala mengi. Kwa hivyo hata wao wenyewe walikuwa hawakufikiria kwamba kama mtu mwenye mkono mmoja ataweza kunawa mkono vipi, mtu ambaye hana mikono. Sasa tukakubaliana kwamba watu waweze kunawa mikono kutokana na ile hali yao, kwa sababu kuna watu ambao hawana mikono kabisa, lakini wanatumia miguu ndio kila kitu chao. Kwa hivyo ilibidi kwamba na wao ile miguu yao waweze kuinawa kwa mujibu wa uwezo wao. Kwa hivyo hili ni swala ambalo tulikubaliana, na kuanzia hapo tukawa tunaendelea katika masuala ya kuelimisha, na zaidi tulitumia vyombo vya habari katika kuelimisha watu wenye ulemavu wengi katika swala hili. Lakini utakuta kwamba tukakaa, lakini tufanye nini? Kwa sababu sisi ni jumuiya za watu wenye ulemavu. Lakini tukashirikiana pia na wenzetu idara ya masuala ya watu wenye ulemavu. Kwa hivyo tukatoa matangazo kwa wenzetu ambao kuna tangazo limetolewa katika ZBC, Zanzibar Broadcasting Television, wametolewa tangazo inaonyesha kwamba viziwi weweze kupata taaluma kutokana na COVID-19, kwa sababu viziwi anapokaa katika redio ya televisheni hawezi kupata taarifa, anapokaa katika redio hawezi kupata taarifa. Kwa hivyo ikabidi kwamba lazima na yeye aweze kupata taarifa. Kwa hivyo likatoka tangazo hilo. Kwa hivyo tukaendelea na kuelimisha watu, na mimi mwenyewe nikawa najitahidi katika kufanya hizi shughuli. Lakini ilifika wakati kwamba nahitaji kwenda mahakamani. Sasa nilipohitaji kwenda mahakamani, ikawa kwamba mahakamani huwezi kuingia kama hujavaa barakoa.
Kwa hivyo ikabidi kwamba nipate mtu aweze kunivisha barakoa. Kwa hivyo ni yule mtu ambaye lazima unamwamini yule mtu, kwa sababu yeye pia hakikishe kwamba amenawa mikono vizuri, ndipo wewe akufunga ile barakoa. Kwa hivyo nikafungwa ile barakoa, nikaweza kutumia, nikaenda mahakamani, nikasikiliza, ilikuwa na kesi yangu, na baada ya muda nikamaliza ile kesi, nikarudi, ikabidi na yeye anifungue tena, kwa sababu mimi ndo siwezi kufunga zile barakoa za kufunga na kufungua. Kwa hivyo ikabidi anifungue, tukaendelea. Kwa hivyo hali hii iliendelea, lakini sasa hapa mimi ofisini nilikuwa ni mwalimu. Kwa mtu yoyote ambaye anakuja ofisini, basi lazima hakikishe amenawa mikono, na hasa ambao wanatumia mkono mmoja lazima wanawe mikono. Wengine walikuwa wakaidi, lakini baadaye tulielewana na wakaweza kunawa mikono vizuri. Kwa hivyo hali kama hii pia tukaenda nayo, lakini sasa ikabidi tutoe tangazo jingine la kuhusiana na kwamba matangazo yanayotoka, vipindi vinavyotoka katika televisheni mbalimbali, vingi havikuwa jumuishi. Tunapozungumzia jumuishi, kwa sababu sisi watu wenye ulemavu, kuna ulemavu wa aina tofauti. Kuna ulemavu wa viungo ambao kama nao mimi, lakini kuna ulemavu mtu ambaye haoni, kama haoni. Sasa mtu ambaye haoni akifundishwa kunawa mikono vizuri, ataweza kunawa mikono yake vizuri. Lakini sasa kwa sababu anahitaji mtu amsaidie, kwa hivyo mtu ambaye ataweza kumvusha barabara, lazima ahakikishe na yeye amefanya nini, amenawa mikono. Kwa hivyo ikabidi kwamba tuweze kuzungumza haya mahitaji yetu. Kwa hivyo sisi tukatoa tangazo jingine kwamba kuna mtu anaelimisha, lakini pana kiziwi, hakuna mkalimani, kuna mtu asiyeona haoni, na yeye anamwambia angalia. Kwa hivyo tukatoa tangazo kwamba unapofanya jambo lolote kuwe na ujumuishi wa mahitaji ya watu wenye ulemavu. Lile tangazo kwa bahati nzuri likaenda katika televisheni ya serikali zaidi, lakini nilikapigiwa simu usiku kwamba lile tangazo kwamba kama inaonekana kama serikali haijafanya jambo, kwa hivyo kama sisi tunaponda serikali jitihada zake, na aliyenipiga alikuwa ni mheshimiwa fulani. Kwa hivyo akataka mimi niliondoshe lile tangazo katika televisheni. Siku ya pili tukaja sisi ofisini, tukakaa na wafanyakazi, tukasema ni kweli tuliondoshe tusiliondoshe? Wengine akasema tulirekebishe kidogo. Kwa hiyo kuna mawazo mbalimbali. Tukasema kwa sababu yeye ana dhamana ya habari, kama kweli limekera yeye ndo atakayeliondosha, sisi sio hatutoliondosha. Kwa hivyo sisi hatukuliondosha, tangazo lile likaendelea kutoka hadi hivi mwisho. Lakini pia tukakaa kama jumuiya za watu wenye ulemavu kama nilivyosema na wenzangu, lakini pia kupitia kulikuwa na Madrasa Aga Khan Resource Center hapa Zanzibar ipo. Kwa hivyo kwa kupitia wafadhili wa NADI tukaona kwamba tuandae program ya pamoja. Program ya pamoja zaidi ni kuelimisha watoto wetu ambao wako maskulini, na kwa sababu watoto wenye ulemavu kama nilivyosema wana mahitaji tofauti. Kwa hivyo tukaandaa kwamba masomo ambayo yanaendeshwa katika televisheni yanatolewa na Taasisi ya Elimu Zanzibar na Taasisi ya Elimu Bara lazima yaingizwe mkalimani. Kwa hivyo tukaweza kufaulu kuingiza wakalimani, ambapo wakawa watoto ambao wako maskulini wakawa wanafuata ile kwa kutumia mkalimani, ijapokuwa swala hili lina changamoto zake. Chengine kwamba tukaendelea na kwa watoto ambao hawaoni, tukasema kwamba kutolewe maandishi ya nukta nundu kwa yale masomo ambayo yanaendelea ili na wale waweze kupatiwa. Kwa hivyo kwa haya ambayo tuliyafanya na wenzetu ambao walikuwa jumuiya mbalimbali, lakini zaidi tulikwenda mpaka katika sehemu za, tulitumia redio za jamii pia katika kuelimisha. Mimi nilifika Tumbatu, nilienda katika na sehemu nyingine katika kuelimisha. Kwa hivyo tuelimisha sana kule, na wazee wengi walifurahi kwa sababu ilionekana kwamba watu wenye ulemavu wapo, lakini hawajui wafanye nini. Na tatizo kubwa kwamba kuna walemavu ambao wana ulemavu mkubwa, watu ambao wana ulemavu mkubwa na watoto wetu ambao wana ulemavu wa akili, hao walikuwa katika hatari zaidi, kwa sababu ni watoto ambao wanapenda kuingiliana na watu, lakini watoto ambao wana ulemavu mkubwa wao wako nyumbani tu. Inabidi familia ichukue jitihada kubwa za kuweza kukidhi yale matakwa na masharti ya kujikinga na korona. Kwa hivyo wazazi tuweza kuwaelimisha wazazi kwa kupitia nyumba hadi nyumba, wengine walikuwa wanakuja ofisini kwamba namna ya kukaa na watoto wao. Lakini kwa wenzetu hao watoto ambao wana ulemavu wa akili, pia wazazi wao, kwa sababu wao wenyewe wanakuwa hawezi moja kwa moja Kujikinga, isipokuwa wazazi wao na wao wafahamishwe namna ya kunawa mikono. Sasa hii pia ni kwetu sisi ni jambo ambalo tulifanya kwa muda mrefu, na tunashukuru kwamba hakukuwa na watu wenye ulemavu ambao wamepata hii COVID-19, lakini kuna mambo ambayo yalijitokeza ambayo ni bado changamoto, kwa sababu hadi hivi sasa hivi tunaambiwa kwamba corona ipo, lakini changamoto kubwa kwamba unakuwa uelewa wa watu, hasa uelewa katika vyombo vikubwa, unakuwa kwamba kile kitu unachokiona wewe ni sawa, yeye anakiona kama wewe labda unadhalilisha serikali au unaiponda serikali. Kwa hivyo hiyo ni changamoto, lakini kinachotakiwa kwamba usimame na msimamo ambao uliokuwa nao. Lakini cha pili ambayo changamoto kwamba wenzetu viziwi na hasa wanawake viziwi hawakupata zile kwa sababu wenzetu viziwi wanahitaji mkalimani ndio msemaji wao. Mkalimani akivaa barakoa, kiziwi akivaa barakoa, mawasiliano hakuna kabisa. Kwa hivyo kutakuwa hakuna mawasiliano. Lakini kubwa zaidi kwamba wakawa mkalimani hatumii barakoa, kiziwi hatumii barakoa. Lakini kwa sababu sisi kutokana na hapa kwetu labda utaalamu wa kufanya mambo ya design, kudesign vitu kama hivi kwa hakuna, tulikuwa tunapenda kwamba kuwe na barakoa ambapo zinaonyesha ziko wazi hapa sehemu ya mdomo, ili kiziwi aweze kusoma midomo, kwa sababu kiziwi anafanyiwa lugha ya alama lakini pia anasoma midomo, kwa hivyo anasoma lip reading. Kwa hivyo hizi hazikutokea hadi hii leo. Kwa hivyo hilo ni bado ni changamoto kubwa kwa watu ambao ni wenzetu ni viziwi, na lakini hakuna aliyeambukizwa kwa sababu taarifa ziliendelea kutolewa kwa njia nyingine na wao waliweza kufanya mawasiliano kwa njia nyingine. Lakini kusema kweli, kama inabidi lazima watu wote wavae barakoa, basi barakoa hizi nyingine zingetuacha nje au tungekaa ndani moja kwa moja mpaka kuhakikisha kwamba tusiwe kutoka. Lakini sasa tukumbuke kwamba watu wenye ulemavu wana familia, wanakwenda kazini, kwa hivyo wanabidi lazima waendane kutokana na yale mahitaji yaliyokuwepo. Changamoto nyingine kubwa ambayo ya kwanza ilikuwa ni ile uvaaji wa barakoa kwa wenzetu ambao viziwi. Lakini changamoto nyingine kubwa ni kuhusiana na masuala mazima ya usafiri. Kwa sababu kama tunavyoelewa usafiri tunapanda haya daladala. Kwa hivyo katika upandaji wa daladala kwamba sisi watu wenye ulemavu inategemea kila mmoja na ulemavu wake. Kuna watu wenye ulemavu ambao wanatambaa na inabidi kwamba apande usafiri. Kwa hivyo au watu siona. Sasa kwa wenzetu inakuwa ni tatizo. Mtu ambaye labda anatumia kigari cha miguu miwili inabidi apandishwe yeye na kigari chake. Lakini sasa mazingira sio rafiki. Kwa hivyo inabidi akipanda yeye mwenyewe, hao watu wenye daladala inatakiwa mtu ukiingia tu akupe sanitizer. Lakini kama mwenye daladala hujamwambia nipe, hakupi ile sanitizer. Kwa hivyo inabidi lazima kwamba wewe uwe na sanitizer yao. Au kama huna ndio inabidi tena ukae kitako moja kwa moja unasubiri. Sasa tulikuwa tunahimiza kwamba wenzetu ambao wanapanda katika vyombo vya usafiri wa umma lazima wahakikishe kwamba wanazo hizi sanitizer ili kuweza wao kujikinga, au akifika kikaa tu amdai yule konda wa daladala kwamba naomba unipe sanitizer. Lakini pia kwa wenzetu ambao walikuwa hawaoni, kwa hivyo ilikuwa ni tabu, kwa sababu yeye inabidi anasindikizwa na mtu, na akisindikizwa na mtu anaweza akachukuliwa na mtu mpaka anafika kukaa. Yule aliyesindikiza hapewi sanitizer, na yule ambaye mwenyewe huyo mtu ambaye siona hapewi sanitizer. Kwa hivyo inabidi kwamba watu watembee na sanitizer zao kuhakikisha kwamba watu wanapata. Lakini kuna daladala nyingine zilikuwa ambayo ni nzuri, ambao zilikuwa ni chache ambao walikuwa wanakubaliana na hili. Na hata katika huu uvaaji wa barakoa kama nilivyozungumza, bado ilikuwa ni changamoto, kwa sababu mimi nikipanda usafiri wa umma ukiniambia nivae barakoa unanitia katika mashaka, kwa sababu barakoa inatakiwa ikamatwe mikono huku ivaliwe, inatakiwa isikamatwe katikati. Sasa bado unakuta kwamba mtu ambaye anatumia mkono mmoja, changamoto kuvaa barakoa ilikuwa ni kubwa, au mtu ambaye hana mikono kwamba changamoto kuvaa barakoa. Lakini na changamoto nyingine nilikuwa nishaelezea ile ya viziwi. Lakini kwa ujumla changamoto nyingine ambayo ilikuweko kwamba wazazi walishindwa kuwadhibiti wale watoto wao ambao wana ulemavu mkubwa, kwa sababu kuna ulemavu wa akili ni mkubwa. Huyu huwezi, mtoto anakuwa hawezi kusema, anakuwa jina lake mwenyewe hawezi kusema, hajijui yeye mwenyewe, na anapenda kuranda. Kwa hivyo wazazi wengine walikuwa wale watoto wanatoroka kwa sababu wanapenda kwenda nje, ilikuwa ni changamoto kwa wao. Kwa hivyo tulikuwa tunawaambia wazazi wajitahidi kukaa na watoto wao na wawafungie ndani ikiwezekana. Sasa mwingine ukimfungia ndani anaweza kavunja vitu, Kwa hivyo ni masuala ambayo yamejitokeza, lakini nasema kwamba tunamshukuru Mungu kwamba tumefika hapa tulipofika, na hali halisi serikali imeanza kufungua kwamba skuli, watoto waende skuli, na sisi bado tunaendelea kuelimisha. Jana nilikuwa katika vyombo vya habari kuelimisha wazazi wachukue hadhari zaidi, watoto wanakwenda skuli, lakini mzazi ndio mwenye kuchukua jukumu zaidi, hasa katika watoto wetu wenye ulemavu, kwa sababu watoto hawa wa kuanzia miaka 8 kutokana na mwongozo kwenda chini, kutokana na mwongozo wa Wizara ya Elimu kwamba hatakiwi wavae barakoa. Sasa natakiwa kwamba mzazi ahakikishe kwamba anakitakasa akamtilia mtoto wake katika mfuko wake kwamba anawe. Japokuwa skuli ikifika mwalimu anajitahidi, lakini mwalimu ni mwalimu na watoto ni watoto, na watoto na utoto wao wanaweza kufanya vitu vidogo. Kwa hivyo ni masuala ambayo bado tutaendelea kuelimisha mpaka sasa hivi. Nimejifunza kwanza mimi kama Salma, mimi mwenyewe binafsi, kwamba ulemavu usiwe ni kikwazo kwako. Kwa hivyo utafute njia yoyote pale ambapo panatokea janga. Kwa hivyo lazima upambane nalo, kwa sababu ukisema kwamba ulemavu wangu mimi nimekaa nao na sitaweza kufanya jambo, unawezekana kwamba usiweze kufanya jambo lolote lile jingine. Kwa hivyo Mungu alivyokupa, hali aliyokupa, lazima upambane nayo. Lakini kubwa kwamba katika jumuiya zetu tunatakiwa tuna mipango ambayo mipango hii ya kuweka kwamba kuna majanga yatatokea, kwa sababu janga hili halikupangwa. Lilianza, tulikuwa tunasema ugonjwa wa China, ugonjwa wa China, lakini baadaye umekuja kwetu na umeenea dunia nzima. Kwa hivyo sisi lazima tujipange na tuwe na mipango katika jumuiya zetu. Kwa tuna sera katika jumuiya zetu ambazo zinazungumzia majanga. Leo kuna janga hili la corona, inaweza katokea janga jingine lolote, lakini pia basi tuwe na mpango wa kupambana na hili janga, kwa sababu kama sisi watu wenye ulemavu lazima tuwe na mpango ambao utatuwezesha kupambana na kuwezesha wenzetu ili wasiweze kupata katika janga lolote lile ambalo litatokea. Lakini la tatu, mafunzo hujitokeza kwamba lazima uwe fahamu, lazima uwe na msimamo katika lile jambo ambalo unaliamini, lazima ulisimamie. Na kama hukuliweza kulisimamia ukitetereka, basi inawezekana madhara yakatoka makubwa. Lakini mafunzo mengine nafikiri umefika wakati lazima tushirikiane sana, hasa wanaharakati, hasa jumuiya zetu na jumuiya nyinginezo, kwamba tushirikiane pale linapotokea janga, kuweza kuzungumza hata kwa kutumia Zoom, vipi tufanye, kwa sababu inawezekana kama janga hili lilikuwa hatuwezi kukutana, mikutano ilikuwa marufuku, lakini vipi tufanye ili kuhakikisha kwamba kila mmoja yuko salama, kuanzia familia yake na wale watu ambao wanaongoza, kama sisi viongozi ambao tupo, na tusimamie sera zetu ambazo zipo katika jumuiya. Jambo moja la binafsi ni kwamba nimejifunza kupitia familia yangu zaidi kwamba watoto wadogo wanakuwa na hadhari kubwa kuliko hata vijana ambao unaishi nao. Kwamba nilikuwa naishi na watoto na ambao naishi nao mpaka leo, watoto wa ndugu yangu. Mtoto ambaye hawezi kuzungumza, lakini alikuwa amekuwa makini zaidi katika hii COVID baada ya kuona na kwa sababu anasikia kwamba, lakini yeye bado hawezi kuzungumza, ana miaka 3, lakini amekuwa yeye ni mstari wa mbele katika kunawa mikono, na akitoka basi nje yeye ananawa mikono, na kija mtu nyumbani anahakikisha kwamba yule mtu anamtoa nje akanawe mikono kama hajanawa mikono. Sasa nimejifunza kwamba watoto wadogo wanakuwa na nadhari kubwa ikiwa watapata taaluma sahihi katika suala fulani kuliko ambao unaishi nao vijana. Maana nilikuwa na kijana wangu ambaye naishi naye mpaka leo kwamba yeye alikuwa anaamini hasa kama kuna corona. Hadi hii leo anakuambia hakuna corona, watu walikuwa wanafanya tu mambo, wanasema mnataka tu kupata pesa. Yaani watu wana perception, wana mitazamo tofauti na mitazamo mibaya zaidi. Kwa hivyo hata unapomweka chini ukae naye uzungumze naye, anasikiliza zaidi vijana wenziwe ambao yuko nao, anakaa nao katika maskani. Mwisho nilimwambia kwamba bwana, ukikaa katika maskani humu ndani usirudi, kwa sababu hujui unakaa naye ndani yuko vipi. Kwa hivyo kidogo alianza kupungua zile kutembea kwake, alianza kupunguza baada ya kuona kwamba nimekuwa mkali na nimechukua, namwambia kwamba kama hutafanya vyovyote unavyotaka mie humu ndani utabidi usikae, kwa sababu usije ukatueneza corona. Kwa hivyo hapo ndio alikuwa mama, wewe mama sasa una mikwara, lakini nilikuwa ninafanya kwa kuhakikisha kwamba familia yetu iwe salama, tunaishi salama. Kwa hivyo vijana ambao wanaume wanaokaa katika maskani kidogo wanakuwa wanapeana taarifa ambazo si sahihi. Kwa anashindwa na mtoto mdogo ambaye anaangalia televisheni anapata taarifa sahihi na akisikiliza anajua kwamba kitu gani. Kwa Kwa hivyo hichi ni kitu ambacho nimejifunza kwamba kuna haja kwamba vijana inapotokea tatizo waandaliwe program maalum waweze kupewa taarifa sahihi mapema kuliko wanapokaa nje kabisa, inakuwa nje wanakuwa na mitizamo yao tofauti, na hii ni mitizamo sio mizuri, ambapo sio mitizamo chana ambayo inaweza ikaleta hatari baadaye. Kwa hivyo lazima tukae na vijana wetu na kuelimisha vizuri ili waweze kufahamu, lakini kama si hivyo wanakuwa mara nyingi bado wanakuwa ni wakaidi zaidi. Labda kwa kule nilisahau jambo ni kwamba kwa kupitia hii jumuiya yetu wanawake wenye ulemavu tulitengeneza tangazo jingine namna ya kuvaa barakoa sahihi. Kwa hiyo tuliona kwamba barakoa watu wanavaa wanaweka kidevuni, barakoa wanaweka kichwani, mtu anakwenda sokoni, kwa sababu sokoni hawezi kuingia bila kununua barakoa pale, ananunua barakoa ambayo imeshachaguliwa na watu wengi. Watu wameshakamata kamata washachagua chagua na yeye anachagua. Sasa wale waliokamata hajui zile barakoa kama zilikuwa zimeambukizwa au yuko mtu salama au yuko salama. Kwa hivyo tukaamua kwamba tutoe uvaaji wa barakoa sahihi, na tulitoa na likatembea katika vyombo mbalimbali, na pia tuliweza kusaidia jamii katika kuelimisha. Hapa tukusudia watu wenye ulemavu tu, tulikusudia jamii nzima, kwa sababu sote tunaishi katika jamii hii. Na kusema kweli hakuna ambalo lisilowezekana. Kila jambo linawezekana kufanyika kwa wakati ambao sahihi, kwa kutumia muda mwafaka. Asante.
Usisahau kusubscribe ili kuweza kujionea video nyingi zaidi kutoka Rida TV.